Na bado.
Lango la ajabu.
Mpenzi wangu Mbonde, pamoja na hiyo, kwa nini usingetenga muda kuja kuniona? Inamaanisha kwamba matatizo yatakayotokea ndio yatatenganisha uhusiano wangu mimi na wewe.
Mpenzi wangu Tatu, najua nimekukwaza, nilikuwa naomba unisamehe.
Sawa mpenzi wangu Mbonde, nimekuelewa, lakini mimi nilikuwa nimeshafikiria mengi, huenda labda umefikia hatua ya kuniacha. Nakupenda sana Mbonde.
Hakuna mwanamke bora zaidi yako wewe. Nakupenda. Zingatia wewe ni mzuri, ngozi nyororo, unavutia. Mtu yeyote atakaye kuona anapendezwa na muonekano wako. Mpenzi, nakupenda. Bila kupoteza muda, nilikuwa naomba tuende nyumbani basi ukajue.
Yule si Niki yule. Ah, ngoja leo namfanyia ka mchezo.
Wewe mpuuzi. Yaani wewe yaani nakudai afu tena unanitisha.
Na kuona Mandonga wa kijiji chetu.
Ah. Si unajua tena. Yaani hapo nilikuwa najihami yani. Unajua wanajeshi wanapoendaga vitani wanakuwa wajihami, ndio mimi sasa. Yaani usione nimeanguka hapa chini. Ehe. Yaani baba wewe afadhali nimekutana na wewe, nipe hela yangu kwanza. Maana kule kwenyewe umeniaibisha, nipe hela yangu.
Wewe naye kwa hela usahau.
Ah.
Sema mimi nakupa make yeye umeitendea haki japokuwa bana tumetolewa baru huko.
Ah. Ehe. Ha kenyewe haka. Eh. Kanaonekana kenyewe. Hapo mwanangu wewe, mbona umeniangusha sasa? Pale tulipangaje? Tumepanga vizuri, unaenda pale unaniangusha. Nimekwambia piga swaga za maana. Haya unaenda kumwambia eti sijui maji sijui nini, naota sijui. Sasa wewe maji ya nini? Pale kwao si hamna maji pale. Unatongozaje swaga za kijinga jinga kama mzee wa 1945 umeniuzi.
Sikiliza jamaa wangu nikwambie. Yaani umemwona yule mtoto? Shamwaga swaga zangu nyingi kibao. Yaani kiasi ya kwamba nimeanza kuishiwa maneno. Hata kama ungekuwa ungezungumza nini pale.
Alo, yaani unasikia? Sema pale nilikuwa tu sina hamu ya kuongea. Nilikuachia wewe nikakupa digitize nafasi. Ehe, unaunganishia hapo nafasi. Sema ungeniambia mimi nikupangilia pale swaga ukamfanya. Sio unaenda kupiga swaga za kizeezee bwana. Sasa hapa tunafanyaje? Twenzetu sasa.
Basi poa, tuondoke.
Aka jamaa kashenzi yake. Hata kutongoza akijui. Kangetuachia sisi wazee wa zamani.
Tulia kwanza.
We Mbonde, unachungulia nini huko? Alafu kwa nini hatufiki?
Nyumbani ndo hapa hivi. Na nilichokuwa nakifanya hapa nilikuwa naangalia usalama. Maana kuna mdogo wangu huyo anaongea kama chiriku. Akituona tu anaweza akaenda kumwambia bi mkubwa. Mambo yakaharibika. Nahisi usalama unaweza ukawepo. Tunaweza tukaenda.
Sawa.
Mpenzi wangu.
Niache, niache, naomba uniache.
Nisikilize basi.
Tena naomba uniache kabisa. Mbonde, yani umejua kunishangaza wewe. Yaani kujiona kote kule unajua kubembeleza, unajua kuongea maneno mazuri, kumbe unalala kwenye maboksi.
Mpenzi wangu, si unajua hali yenyewe ya upepo hii.
Umeshindwa hata kununua magodoro ya msabati, unalala kwenye maboksi.
Mpenzi wangu, nisikilize.
Mimi siwezi nikakusikiliza. Ona kwanza, ona. Manini haya, mara mapembe, mara hayo manini. Wewe ni mganga au mchawi?
Wewe, simama hapo, nimekuona. Wewe ni nani? Na unafanya nini hapo kwenye geto la kakaangu? Yaani hata uogopi, unazurura zurura tu. Uone ya majengo yale kuta hiki kijiji. Eh?
Dada samahani. Mimi hapa sijaja mwenyewe, nimekuja na mwenyeji.
Nani?
Mbonde.
Kaka. Kaka Mbonde.
Nini?
Huyu ni nani? Nakuuliza huyu ni nani? Hivi kakaangu, wewe ndio tegemezi hapa nyumbani, tunakutegemea. Kazini kwangu si pamefungwa, si umefukuzwa kazi. Hivi unapata wapi ujasiri au furaha ya kuleta mwanamke humo ndani? Wewe unajiamini vipi? Hivi mama angekuona angejisikiaje? Kakaangu ukoje lakini?
Ndugu wangu, naona mazoea yanataka azidi. Ngoja nikufumue siku moja wewe. Takupasua kabisa. Yaani haiwezekani geto nijenge mimi mwenyewe. Alafu nimewachia huko kabisa, yani mjirelax nyewe wenyewe, alafu mimi mnakuja mnaanza kunibugizi bugizi huko.
Hata kama umejenga wewe hapa, hauwezi kuwa unaleta kila mwanamke tu unamleta wewe unamleta. Kumleta nyumbani kumtambulisha uoe, umeshindwa.
Dada samahani. Hamna haja ya kulumbana. Nisamehe kwa ajili yangu. Mimi naondoka.
Ila mdogo wangu, mimi nimeshakuwa sasa hivi nitakiwa nioe.
Hata kama kakaangu, kuoa kuna taratibu na misingi yake. Hivi ungemchukua mwanamke wako kamleta hapa nyumbani ukamtambulisha tukamjua, kuliko kuwa mnavutana vutana mnaingizana humo ndani.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Unaweza kaendelea na kazi zako. Ila umeniharibia mchongo.
Na wapi?
Ah, Bwana Zayumba.
Oh, mjumbe.
Eh bwana.
Heshima yako mjumbe.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Eh bwana, naona unaendelea na usafi.
Ni kweli. Nitafanyaje ndugu yangu? Nyumbani penyewe nimepakuta pako hivi. Hali yenyewe unaijua jinsi ulivyonielezea jana. Nitafanyaje? Imebidi tu nijipe moyo, nijikaze.
Ni kweli.
Karibu sana mjumbe.
Wewe kama mtoto wa kiume bwana, inabidi ujikaze. Haya mambo yanatokea. Mimi mwenyewe nilipopoteza mke wangu iliniuma sana, lakini ningefanyaje? Sasa bwana, hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Hilo jambo bwana nimekaa nalo kwa muda mrefu sasa, kwa sababu umekuja bwana, huu mzigo ni utue. Babako kabla ya kufariki kuna mashamba alinunua, na mimi kama kiongozi nilikuwepo katika hayo mauziano. Sasa kwa sababu mimi ni mtu wa karibu na hii familia, inabidi nikukabidhi hayo mashamba, tuongozane kwa pamoja nikakuonyeshe. Na ukizingatia hichi kijiji bwana, hatuna utaratibu ule wa kuandikishana kwa maandishi. Kwa hiyo twende nikakuonyeshe. Pengine kesho na kesho kutwa mimi sipo. Naweza nikapitiwa na hichi kiumbe au hata kwa maradhi tu nikafariki dunia. Kwa hiyo twende nikakuonyeshe hayo mashamba.
Vipi Hadija? Mbona unalia? Shida ya nini?
Acha tu Dayuna, acha ningekuelezea itasaidia kitu. Kwani ipo nje ya uwezo wako.
Hadija mdogo wangu, licha maradhi mauti umuumbua. Kumbuka mimi nimetangulia kuliona jua na pia nimeishi kabla yako, kwa hiyo naweza kukusaidia.
Ni kweli Dayuna, kuna kijana mimi ananitaka kimapenzi. Nimeshamkatalia zaidi ya mara 100, lakini hataki kunielewa. Bado haitoshi, alikuja na rafiki yake hapa nyumbani. Inanikosesha amani sana Dayuna.
Pole sana mdogo wangu, nimekuelewa. Vipi, unapafahamu nyumbani kwao?
Hapana, ila napafahamu kwa rafiki yake Niki. Huyo ndo atakayetupeleka kwa kina Deusi.
Hadija mdogo wangu, hii haiko sawa kabisa. Yaani mvulana kukufuata hadi nyumbani, na isitoshe wewe ni mwanafunzi. Hapana, inabidi twende hadi kwa huyo Niki, yeye ndo atatupeleka kwa huyo Deusi.
Sawa Dayuna, twende.
Ni vizuri mjumbe. Basi inabidi zoezi langu ili niliahirishe sasa ili tuweze tu kuongozana tuje kumalizia usafi.
Kwa sababu bado ni mapema, mwenyewe na majukumu mengi ya kiserikali.
Ni kweli mjumbe,